Bongo akitokea South Africa akiwa na tuzo yake mkononi, tuzo ya kimataifa ya MTV Europe. Ile ilikosewa akapewa nani? Wizkid wa Nigeria. Baadaye kufekecha pekecha, kumbe alitakiwa kupewa Ali Kiba mwaka jana hiyo. Kwa hiyo wiki hii Kiba ndo akaingia nayo Tanzania. Mapokezi yalikuwa kwa shangwe tofauti na kawaida ambayo watu wamemzoea. Uwanja wa ndege pale JK Nyerere aliingia saa 9 mchana. Ziara ikaanza ya msururu wa magari kutoka airport kuzunguka jiji. Baada ya hapo saa 3 usiku Kiba alikuwepo katika hoteli moja ya kitalii Masaki. Mashabiki zake, management yake, familia na baadhi ya wasanii kiduchu. Shilawadu anasema alivyokuwa amevaa mchana na joto lile la daa ndo vile vile alivyokuwepo usiku. Kufika ukumbini pale, Shilawadu wakawa wanasubiri wawaone pamoja King and Queen wake, yani Jokate. Jokate kaingia na gauni lake pale la maua akiwa na ndugu yake, badala ya kwenda kwenye meza kuu aliyokuwa amekaa Kiba, mama yake, watu wa lebo yake, ndugu zake na washikaji zake, Jokate akakaa meza ya pembeni kwa upweke. Hakuna mahagi na Kiba, hakuna kubusiana, hakuna kupigana kijicho. Alikaa kwa waalikwa. Airport hakuonekana. Mimi nilikuwepo nikamnyapia nyapia na kitonge changu. Povu lake hili hapa.
Ya, kwanza
Alafu najua tutauliza swali la kizushi. I know it, nataka kujibu.
hamna swali la kizushi.
Just that you know.
Si nani la kizushi. Tuanze la kizushi au
No, no, maswali ya kizushi siwezi.
Vup, huyo akasepa zake. Unaongea na mimi au unaongea na simu? Siku ya pili yake ndo nikaja kujua kumbe Jokate alikuwa na povu, akaenda kutupia kwenye Insta inavyoonyesha ana tatizo na management ya Kiba, kwa sababu aliandika na mnukuu,
Unapotumia sio nguvu bali akili nyingi kumtengeneza mtu na akafikia mafanikio fulani hivi, alafu kimtu kingine kikajiweka mbele na kutaka credit zote, una smile kama hivi hehehe. Ukiacha waendelee huku ukitafakari maneno kwenye vitabu vitakatifu, wa kwanza atakuwa wa mwisho na mwisho atakuwa wa kwanza. Maisha ni mzunguko. Mungu yu mwema sana.
Kuna dada aka comment,
Hilo donge amtupia meneja wa roho ya King. Kidoti, punguza mapovu mama, please. Huu ni wakati wa nzuri na zinaonekana kila sehemu duniani. Let's support him.
Siku hiyo pia nilinyapia nyapia na kitonge mpaka kwa King Kiba. Stori zetu zilikuwa hivi, usimwambie mtu lakini. Mzee Baba Ali Kiba, hebu tuzungumzie uwepo wa Jokate katika tafrija.
Geti sika mtu amealikwa.
Kaalikwa au alitakiwa aalike watu?
Jokate ni mgeni mwalikwa.
Du, mgeni mwalikwa kama wengine. Kwa nini hakuja airport kukupokea?
Sijajua kwa sababu gani, lakini siwezi kumjaji kwa sababu huwezi jua habari Afrika habari alikuwa na kitu ambacho
Haujajisikia vibaya?
sijajisikia vibaya. Fresh.
Lini mtaanza kuweka mahusiano yenu mubashara?
Wewe mbona unazingua wewe rafiki yangu? Mahusiano gani?
Kwichi, kwichi, wewe na Jokate
Sijakwambia kama mahusiano gani nataka kujua.
ya kimapenzi.
Kimapenzi. No man. Wewe sisi tumesema mapenzi.
Mbona kama unajikanyaga kanyaga baba?
Vipi?
Ali Kiba, katika mapokezi yako nimekuona uko juu ya Altenga inaenda kwa kasi. Huoni kama ulikuwa unavunja sheria za barabarani? Ungeanguka au kupata ajali je?
Hatukuwa katika mwendo mkali. Vile vile tulitoa taarifa.
Taarifa za kuning'inia juu ya gari.
Tumetoa taarifa kama kuna vitu vinaweza vikatokea. Management yangu nimewauliza, wamesema wameshughulikia kila kitu. Kwa hivyo nadhani hilo liliangaliwa vile vile.
Vipi ukiitwa na Kamanda Mpinga Central pale?
Mbona mnataka kumpromote huyo Mpinga akafanya?
Ndo kamanda mkuu wa usalama barabarani, umjui? Akikuita utajiteteaje?
Nilikuwa siendeshi gari.
Unazungumziaje wimbo wa Marry You wa Diamond na Ne-Yo?
Siwezi kuingia katika hilo. Alafu tuheshimiane Sudi.
Unazungumziaje wimbo wa Marry You wa Diamond na Ne-Yo?
Siwezi kuingia katika hilo. Alafu tuheshimiane Sudi.
Nilijua tu. Unaongea na mimi au unaongea na simu?